Ya, ni kweli katika michezo yetu mitatu tumeruhusu karibuni kila mchezo. Sisi kama benchi tumeliona hilo na hatujafurahishwa kwa kweli na hatua hiyo. Tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha kile ambacho kilichosababisha kuweza kuruhusu magoli hayo, na imani kabisa katika mchezo wa kesho nia thabiti ni kutoka bila ya kuruhusu goli lolote. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na imani kesho linaweza likaonekana hilo.
Mwalimu, nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, tofauti ya alama 7 na kinara wa ligi kuu ya NBC mkiwa mnacheza michezo sawa. Bado tunaiona Simba ikiwa kwenye nafasi zaidi ya kupambania ubingwa.
Na kwa sababu michezo bado mingi na ligi bado inaendelea. Kwa hiyo tutapambana kwa kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha lazima tufanye kile kitu kila wanasimba na wanataka tukifanye.
Unakwenda kucheza na Mashujaa, timu ambayo haiko sehemu salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, nafasi ya 11, alama 21. Yawezekana nafasi iliyopo ikawa challenge kubwa kwenu kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, ndio maana nimesema itakuwa mechi ngumu kwa sababu Biashara anapambana kutoka kule alikokuwepo, Mashujaa anapambana kutoka kule alikokuwepo ili aweze kuwa katika nafasi salama. Sisi kama Simba tunalitambua hilo na tumejipanga pamoja na kupambana kwake na ubora wake tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Timu yako imekuwa ikicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, ikifunga magoli mengi kipindi cha kwanza, lakini linapokuja swala la kipindi cha pili huwa inakuwa tofauti kabisa. Yawezekana hii ni plani ya timu yako katika kila mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Ya, unajua mechi zimekuwa ziko karibu sana. Kila baada ya siku mbili mechi, kila baada ya siku mbili mechi. Unajua wachezaji na wenyewe sio mashine, ni wachezaji na wenyewe ni binadamu. Kwa hiyo huwezi kuwa na speed ile ile katika game zote kama unacheza kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri uchovu nao ni kitu ambacho kinachangia. Kwa hiyo tunalipatia tiba ili tuweze kucheza vipindi vyote katika speed yetu ile ile.
Mchezo wa mwisho kabla ya kwenda kwenye break ya timu za taifa, labda tutegemee kuona kesho mabadiliko yoyote katika kikosi chako?
Ya, nafikiri mabadiliko yanategemeana na benchi la ufundi jinsi gani tutakavyoamua nani acheze, lakini kiuzuri kabisa kwamba wachezaji wote wako vizuri na timu nzima iko kambini. Kwa hiyo ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani akae nje.
Zungumze na wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Azam TV, waeleze neno lolote la faraja kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, mimi nimekuwa nikiwashukuru sana wanasimba na nikiwapongeza sana kwa the way ambavyo wamekuwa wakitusupport. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wafike kesho Chamazi na tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Kuna swali lolote? Sawa.
Tulishuhudia mechi ya mwisho baadhi ya wachezaji walipata majeraha, labda tupatie hali ya kikosi iko vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri nimeongea kweli kulikuwa kuna majeraha madogo madogo, lakini nafikiri jana wachezaji wote walikuwepo mazoezini na kila mchezaji yupo kambini. Kwa hiyo ni jukumu la walimu kujua nani atacheza na nani atacheza, lakini watu wote wako salama kabisa.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Naam, ni mwalimu huyo msaidizi wa kikosi cha